Wakazi wa Lpartuk huko Samburu Magharibi wameandamana kulalamikia hatua ya usimamizi wa ardhi ya ranchi ya Lpartuk, wakidai kuna njama ya kuwapokonya umiliki wa ardhi yao na kuwataka kuhamia maeneo mengine ya msitu. Aidha, wakazi hao wamewashtumu wasimamizi wa ranchi hiyo na kumrai waziri wa ardhi nchini Alice Wahome kuingilia kati. Mwanahabari wetu Boniface Barasa sasa anaarifu.
Hawa ni wakazi wa shamba la Lpartuk Samburu Magharibi wakishiriki maandamano ya amani wakiwa wamebeba matawi kuashiria ghadhabu yao ya madai ya kupokonywa ardhi na wanakamati simamizi wa ardhi hiyo.
Tunaandamana siku ya leo kwa sababu komiti ambayo tulichagua ilikuja ikatunyanyasa na imekuja ikatunyang'anya mashamba yetu yote. Sisi ndio bona fide members, lakini komiti imechukua haki zetu kama wakaaji wa Lpartuk. Ukiniona saizi hivi nasimama pamoja na wazee wote, tumenyang'anywa ardhi yetu na wazee ambao hawezi pita 10.
Na wale members committee yetu walishirikiana na surveyors kutuibia ardhi yetu. Kweli ama sio kweli? Wametuibia mapana. Kwa sababu hii watu 102 wametoka wapi na register imefungwa? Minutes siko wapi?
Tumetishwa ya kutosha na tunataka sasa haki. Hata ifikie serikali yetu kuu, serikali yetu kuu, serikali ya kaunti waokoe watu wa Lpartuk, maana tunakwisha, tumekosa namna, hata karibu juzi watu wapigane. Kwa hivyo watu sasa wanaosabikana wakati sasa kwa sababu ya kunyanyaswa.
Wanasema hata maeneo yaliyojengwa makanisa yamenyakuliwa huku wakilazimishwa kuhama.
Makanisa wamenyang'anywa mashamba yao. Sasa waumini sijui wataenda wapi, kwa sababu mahali tunaabudia sasa ni mashamba ya watu wengine. Na wale watu ambaye waliongezwa kwa hiyo register ni watu ambaye sisi hata kama community ya area hii hatuwajui.
Hata mimi mwenyewe sasa ameng'anywa, ametupa msituni huko. Na hii komiti ndio anafanya namna hiyo. Magendo naleta hii watu hapana yuko hapa na hamisha mimi hapa. Na mimi tangu kutoka 63 yuko hapa tu. Yuko amejenga hapa nyumba yuko sitima ndani, anaambia punja hiyo nyumba. Sasa hiyo atakuwa na mara sasa shida iko kubwa sana hapa.
Na sasa walileta watu bila kujulikana walitoka wapi. Waliweka pesa mfukoni, nafikiri sisi ni corruption walifanya. Sasa wakaondoa sisi ni na ardhi yetu, akaleta watu kutoka mbele, watu ile watoka wapi?
Wakazi hao waliojawa na ghadhabu sasa wanamtaka waziri wa ardhi nchini kuingilia kati na kutanzua kitendawili hicho.
Tunaomba Mheshimiwa Alice Wahome, waziri wa ardhi, tunaomba tafadhali uingilie kati, kwa sababu sisi watoto wa Lpartuk tumenyanyaswa na tunaomba haki yetu, tunaomba haki yetu.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Samburu Magharibi Titus Omanyi amethibitishia runinga hii kuwa tayari wanashughulikia swala hilo ili kupata suluhu. Ni ishara tosha swala la ugavi wa ardhi linasalia jipu linalohitaji kutibuliwa japo kwa maelewano na uwazi ili kuzuia nyufa zaidi kuibuka. Boniface Barasa, runinga ya Citizen, eneo la Lpartuk, Samburu Magharibi.